Mkojo. Sasa mpira wa mkojo uko hapa, so ziko hapa karibu. Aha, nani tena? Aha, nani tena? Kidney ziko wapi? Ama figo zinakwanga wapi? Yes? Hapo tu. Kidneys ama figo zinakwanga huku nyuma. Yes. That is why zikiwa na issue utakuwa unajihisi ni kama kiuno haupati. So they are always behind here. Zimelalia huku. Wale ambao wamechinja mbuzi, kidneys zinakuanga na huku nyuma. Zile ambazo wakina mama wanakula, the kidneys. They are not here, they are not here, they are not here. But ziko na upande huu wa nyuma. Yaani si ati ziko hapa nje ama ukitoa skin unazipata hapa. They are behind hapo on either side of the spinal cord na hapo ndani. So that is why we have our kidneys ama figo na kwanga hapo. Now kidney disorders. Nini inaweza leta kidney disorders? Kitu cha kwanza inakuanga high blood pressure can be one of the cause that can damage the nephrons ama zinaweza haribu figo, pressure iliyo juu. Cha pili ni acute renal failure, pia inaweza leta nini? Kama the renal system hiyo ya kuchuja mkojo imekuwa na shida, inaweza leta kidney problems, ndio? Ya tatu tuko na diabetes. Diabetes pia inaweza leta nini? Kidney problems. What are some of the symptoms? Lakini haimaanishi ya kwamba ukiona hizi ishara then it is a must that uko na kidney. Let me be clear. Hospitals are made for people to go and visit and know that which is ailing them. Wacha nirudie. Sijakukataza kwenda hospitalini. Tafadhali enda wapi? Hospitalini. Ukapimwe ujue shida ama tatizo iko wapi. Wengine wanaona hospitali ni kama shetani ndiye ako huko. It is God who has given man knowledge and that wisdom to make those machines ndio ziweze kukupima na tujue kama kuna shida mahali. Now once you've known where the problem is, now it is upon you now to choose how you want to do what? The treatment. I don't choose for you the treatment that you take. Tunasikizana? Aha. Kuna hata wakati mwingine ambapo tunaruhusu you use the other drugs you can use, I have no problem. And if we introduce the natural remedies, which we call as supplements, we call them as supplements. When we introduce them, kama haiwezi interact vibaya na ile dawa ya hospitalini, pia hamna shida, watu watapiga story. Now, kwanza kabisa tuko na chills. Ile yenye mtu anahisi ni kama kuna baridi ndani, yet kuna fever imepanda. Tuko na low back pain hapa kwa kiuno hapa chini. Unahisi ni kama si hata uchungu, unahisi ni kama kuna uchungu. Umechoka tu na hapa, hujui ujifanye aje. Ukijaribu kulala kifudifudi ni shida, ujaribu kulala kichali chali ni shida. Yaani unahisi tu ni kama hapa imefanya nini? Imechoka. Then that one we know that there is an issue with our kidneys. Then kitu ingine, the bladder irritation. Unahisi tu ni kama unataka kwenda haja ndogo. Ukilala kwanza kifudifudi, when you sleep facing down, you feel ni kama bladder imejaa. Unataka uende nje ujirelieve. Na ukienda nje UTI pia iko, alafu ya kidney pia iko. Zinaweza kuwa zinataka kufanana, lakini kitu cha kwanza ni kwenda hospitalini ndio udhibitishe shida ni ipi. Unahisi ni kama kuna uchungu mwingi. Alafu pia tuko na edema. Edema ni kufura kwa miguu, inaweza kufura kwa hizi ndio mashavu. Kuna kufura kwa wakati ambapo kuna retention of fluid hasa kwa miguu, kwa mikono, kwa mashavu, then that probably could be pointing that we have kidney problems. Whenever uko na kidney stones, that is general kidney problems. Kidney stones, hizo mawe zenye zinakuanga kwa figo. Utajuaje kuna mawe kwa figo? Utakuwa na low back pain, hasa itakuwepo. Alafu pia utajihisi ni kama the testicles. Kwa Kiswahili tunahitaji? Yes?
There are pain on the testicles. Ama hapo ndio groin. Yes? Groin ni wapi? Groin ni hapa mbele. Sasa the testicles. You'll be feeling that there's pain where? Kwa the testicles. So hasa utajihisi hivyo, and then ama unaweza jihisi the groin, that is the lower abdomen. Unaweza jihisi kama kuna uchungu hapo, ama kwa miguu. Unajihisi ni kama mguu iko uchungu ama inawasha, lakini hakuna kitu imegonga mguu. So that one you can get to know that probably I may be having kidney stones. But the main thing that will help you ni kwenda hospitalini so that uweze kupimwa. Na hiyo uchungu huwa inaongezeka jinsi ambavyo unazidi kukaa, inaongezeka. And when the stones, hizo kidney stones zikienda kwa hiyo mshipa ambayo inaleta mkojo kwa the bladder, utahisi ni kama kuna uchungu na inaweza leta hemorrhage, yani inaweza ipasua ama inaweza or it can bring some bruises along that. And that one may bring severe pain. You may turn out to be pale. The body may turn out to be pale. You may feel kama uko na nausea, ili unajihisi ni kama unataka kufanya nini? Kuvomit, or you may be vomiting. Meaning zimeshashuka, zinaelekea kule chini, alafu zimeblock hiyo mshipa, the ureter, ile ambayo inapeleka mkojo kwa mfuko wa mkojo kutokea kwa kidneys. So those are some of the things unaweza kuwa unaona. Now, the simple medication. Someone aliuliza, nichukue 30 apples nitapata wapi? Now, if I cannot get apples, then this one would be one of the best that I can use. Tuko na watermelon. If you can eat watermelon on a daily basis, inasaidia kuanza kudissolve nini? The kidney stones and bladder stones. Tikiti maji, that is watermelon. I wish I had a projector. I would have shown you some images of these plants. Another plant, now this one, I'm first of all starting with the common ones. Mwalimu wa unabii alikuwa anasema that we start from the known to the unknown, si ndio? So watermelon si tunaijua? Kuwa na uzoefu wa kula watermelon itakusaidia kudissolve kidney stones. Kitu cha pili, tuko na ndizi ama mgomba. Wacha nitumie mgomba, ndio mti wa ndizi, si ndio? Mgomba ndio mti wa ndizi. Mgomba ambao ile ambayo unaweza kukula, ile ya kupikwa ama ile ambayo unaweza weka alafu iive kisha ukule. Aha. Sasa mgomba wa ndizi wa aina hiyo ambao mtu anaweza kula, tutaipasua huo mgomba, and then we have got the pith inside. The pith, ile nini ya katikati, hiyo ndani yake, hiyo ya white ya katikati yenye inakaa ndani ya mgomba, that pith. You can take that pith then boil it. Ukishai boil, hayo maji utakuwa unayanywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. They'll help to solve kidney problems from kidney stones and any inflammation iko wapi? Kwa kidneys. Tumeongelea watermelon, tumeongelea mgomba wa ndizi, si ndio? Now let me now get now to the bitter known. Tuko na hii plant inaitwa sensitive plant. Nita describe sensitive plant. Kuna aina mingi za sensitive plant. Kuna this one that normally spreads on the ground, alafu iko na miba miba, and then the leaves are normally a little bit brownish if not reddish, and then huwa inatoa flowers za pink, na flowers zake za pink huwa zinakaa ni kama uzi uzi hivi. Whenever you touch it, inafanya nini? Ina shrink. Ikifika jioni ina shrink. Unaweza dhani tu ni vijiti vijiti vimepangwa hapo chini. Nadhani kwa hii uwanja labda haiwezi kosa, but most of uwanja ama kando ya barabara unaweza ipata kama iko. The leaves ni ndogo ndogo, ni ndogo ndogo. On every branch there are very small small leaves. So that is what we'll use. We'll use the leaves. Picking the leaves pia si rahisi kwa sababu ya hizo miba. So we'll use the leaves. What do we do with the leaves? You can take, if you can manage to get a handful of the leaves, that is enough to make a liter of our medication that you want to use. Take it and then you can boil. Just boil it. The moment it is coming to boil, achana, put it aside. That one you boil in 1 liter of water.
Once you boil in a liter of water, then take a glass in the morning, a glass at noon, and a glass in the evening. Kama hujui glass inatoshana aje, juu niko kuna nyumba zingine glass ni kubwa hivi, zingine glass ni ndogo, si ndio? A glass is around 200 ml. Kama ni mingi, 250 mils. That is enough for a glass. We can use that. Then there's this one. Hii nayo inapatikananga hasa labda kando ya barabara, pia inakuanga mingi, and then pia unaweza ipata kwa shamba. Inaitwa purslane. Purslane hii sasa uta Google ndio uone vile inakaa. Purslane. Kwa wale ambao siku hizi wako kwa CBE ni P U R S L A N E. Tumesikizana? Purslane. Purslane. Most of the time ni shrub ingine ndogo, pia ina spread chini. Iko na some leaves which are like the small finger, ndogo ndogo hivyo, but then ziko thick kidogo. Ukivunja inatoa maji. The stem is also soft. Kijaluo wanaita obwanda. That is how they call it in Kijaluo, obwanda. Mostly inamea mahali ambapo, I mean a very fertile place, mahali ambapo iko na rotuba vizuri kwa shamba, hasa ile wakati wa kupalilia ni unapata kama imemea ndani ya shamba. So if you Google it utaona vile inakaa. Hakuna ingine kama hiyo, ni hiyo purslane tu, ni hiyo tu. So purslane tunatumia kutoka kwa matawi, the roots plus the stem. How do you go about it? If you pick purslane, unaweza zichana chana zijaze mkono. Pia lita 1 ya maji tu, vile tulifanya the sensitive plant. Ukishaeka kwa maji, ianze kuchemka, vile imeanza kuchemka toa, acha ipoe, take a glass in the morning, a glass at noon, a glass in the evening. That one is the best shot that you can ever have for kidney stones and any kidney infections. Now, since tumeguza edema, tumeguza mahali, si ndio? Edema, abnormal accumulation of fluids kwa mwili. Inaweza kuja as a result of kidney. Kidney sasa inakuja kwa miguu ama mikono ama kwa mashavu, or a heart disease. When you have a heart disease, then edema can be on the whole body. Mwili yote inaweza kuwa imejazwa na the fluids that are there. And edema can also be secondary symptoms kwa wale ambao wako wajawazito ama wale ambao wanaenda kuona hedhi. Kuna wengine wakiapproach kuona hedhi, then wanaanza kuwa na nini? Na retention of fluids. How do we help this person? Niko na kitu inaitwa marsh pennywort. Marsh pennywort nimejaribu kuitafuta. Kijaluo they call it nyonyo. Yes. Nyonyo. Nimejaribu kuitafuta along this building sijaiona. But inaitwa marsh pennywort. But marsh pennywort, M-A-R-S-H, pennywort. Marsh pennywort. Kuna ingine nilikuwa nimepika na sijui nimeweka wapi. An example of it, marsh pennywort. The marsh pennywort unaweza ibonda, then you take it and apply it on the swellings. Itasaidia kuanza kufanya nini? Kufanya mishipa isilete more fluids down there. And if they come, zifanye nini? Zikuwe zinarudi. Marsh pennywort, M-A-R-S-H, pennywort. Marsh pennywort. Marsh pennywort. Ama unaweza kuwa unatumia garlic ama kitunguu saumu ikiwa raw, usipikie. Chukua kitunguu saumu, just chop it, ongeza kwa chakula chako kama salad, eat it when raw. If you cannot eat, yes, marsh pennywort, or you can use garlic. Then kuna kwanga na ingine hapa inaitwa temple tree. Temple tree wagani wanajua? Wangapi wanajua temple tree? Mombasa iko mingi, hata hapa Nairobi. Temple tree, kuna hii mti inakuanga kubwa with the very sharp leaves hivi, And then the flowers inaweza toa white flowers, ni flower ingine inachipuka hivi moja. It could be white, it could be pink, it could be red, depending on penye unatoka. And then the stems are normally very weak. Na ukigonga inatoa maziwa, latex. Kuna latex inatoka. Reason why inaitwa temple tree ni kwa sababu ukienda pale ambapo kuna temple za Wahindi inakuanga mingi. Especially estates za Wahindi unaipata kama iko along the way. Ukienda Kisumu uende kwa hizo estates penye Wahindi walikuwa naishi, iko mingi along the way. Ukienda Mombasani pia the same, ilikuwa inapandwa, inaitwa temple tree. Now the temple tree, what do I do? The heated leaves ndio unachukua. Unachukua hizo matawi yake, alafu unapasha juu ya moto. Hauweki kwa maji, unapasha juu ya moto. It's like una warm. Ni kama una roast juu ya moto. Ukisha roast juu ya moto, bonda. Ukisha bonda, apply. Iweke kama poultice mahali ambapo imefanya nini? Imefura. Then it will go back. If you cannot get that. Wangapi wanajua huu mmea? Ama umeona mahali? Huu mmea ama umeona mahali? Ama i circulate? So nishaanza kukupatia tips, ndio? So if you go anywhere around this place penye kuna tank na maji huwa ina leak up, unaenda kupata hii. Kule jikoni utaipata. Hapa Nairobi iko mingi. Sana sana hii estate ya Jericho, Bahati, Jogoo Road iko mingi. This one. Even along the drainage ukitoka kule kwa barabara iko mingi. Maybe you can circulate it, then we see. Naweza songa tu, wacha nipeane ingine, ziko mbili. So that you be familiar with it. Inaitwa broad leaf plantain. Broad leaf plantain. Broadleaf plantain iko edible. Unaweza hata kuiongeza kwa salad yenye unakula. The broadleaf plantain hii yenye nimebeba, it helps quite a number of things. The first thing, inaweza saidia hata mtu ambaye ako na ulcers. Nita explain how we use it. This one here. No, let me start with edema because that's what we're talking about. If we are using it for edema, you can make a poultice of it. Unaweza ibonda. Kisha ukishaibonda, put it over the place that is swollen. At the same time, utaikunywa. This one you only need like about 3 leaves. 3 leaves tu. Matawi tatu tu peke yake. And then bonda, ukishaosha vizuri bonda. Ukisha bonda ongezea maji moto kiasi cha glasi ngapi? Moja. Ukishaongezea wacha ipoe kidogo, ikishapoa unaweza sieve, ama if you're having a blender you blended it, there's no problem. Unaweza kunywa tu vile iko hivyo. So that one, when you drink it, it will start helping kwa hizo mishipa, it will help in edema. As you put it topically, you also drink it. Now, since I've touched on it, allow me talk on other things. If you have ulcers, you can also use it because it helps in any inflammation yenye iko kwa tumbo. It helps in cystitis. Those are inflammations ziko kwa the urinary bladder. Kama kuna any inflammations, somebody is feeling pain, especially on passing urine, kama kuna inflammations, you can use it for cystitis. You can also use it for, how do you call? You can also use it for sore throat. Nataka ukohoe, vitu kama hizo. How do you use it for sore throat? And wale watu ambao wanakuanga na shida za meno, ibonde. Ukishabonda, ongeza kwa maji. Ukishaongeza kwa maji warm, take it, eka kwa mdomo and then you gargle. Hivyo for about a minute, alafu uteme tena, gargle hivyo hivyo. When you gargle, even if you had inflamed gums, zitafanya nini? Itaenda. If you had infections on your gums, kuna wale ambao wanatolewa jino, umetolewa jino kidogo kidogo, daktari anakuambia ya kwamba hiyo jino imeaffect ingine, sasa infection imeanza kwa hiyo ingine. You can use that one to clear every infection kwa mdomo just by using the broadleaf plantain. Uko constipated, gases zimejaa kwa tumbo, you can also still drink it. Itakusaidia kutoa gases kwa tumbo. Now kuna this infection. Now that is why I come now to eczema.
The autoimmune disease. Autoimmune disease. Umewahi sikia wale ambao wanakuanga na that the immune system inapigana na mwili? You've ever heard? Mtu anaweza kuwa na scaly skin, ujaribu steroids, it will not work. It will only work for a short while. It is just to control and manage. But we can use that. Arthritis, vitu kama hizo, they come due to autoimmune. Tuko na hii ingine inaitwa lupus, ama the lupus. Inakuanga very serious, yeah? Na ikishika mtu, mtu atakuwa anaenda clinic probably every month, if not after every 2 weeks. You'll be going to clinics just to keep on checking your system, especially if it is severe, on how to give you medication. Unapewa hii, umereact nayo inatolewa, unapewa ingine. Now we can use this broadleaf plantain to help us. What do we do? We drink it. You drink it. Vile tumesema tu hivyo, glasi moja asubuhi, moja mchana, moja saa ngapi? Jioni. If you decide, you can decide and apply it topically on the skin as well, especially if you have eczema. You drink because the gut system is the issue. Wale ambao wako na leaky gut, the leaky gut is ile, how do you call, the valves zenye zina prevent bacteria from spreading through the gut. Yani your gut is porous, bacteria zinaweza pita pita. This one will help to heal the leaky gut. Sasa yule mtu wa eczema, you can use that. And again, if you like, you can buy this. I'm not promoting them, but their ointment iko na camphor cream. Now the camphor cream will spice it a bit. Inaitwa Ingrahams. Wangapi wametumia mafuta inaitwa Ingrahams? Now the Ingrahams are different types. Now take the one that is green. The whole bottle is green. Kuna ile the bottle is white na the cap is green. Kuna ile that iko sijui blue for men and whatever, iachana nayo. We are looking for the green one. Siku hizi haiko on the shelves. Kuipata sio rahisi, but most of the supermarkets zingine zinakuanga nazo. Ilikuwa bei kidogo, siku hizi juu washajua ni dawa, bei imepanda. Ile ndogo zaidi sijui ni 350. Na 350 ilikuwa unanunua ile kubwa zaidi ya familia mzima. So it is green, the whole of it is green, Ingrahams. What do you do to these Ingrahams? You can add pure coconut oil to it. You mix it. If you like, you may add olive oil. If you get pure olive oil, the extra virgin olive oil, the one that is cold pressed, you may add to it. But coconut oil is just enough if you add. Huyo mtu akuwa ana apply tu kwa mwili kama kawaida. Ukipaka kwa mwili saa hizo, you'll feel at first that the body may be iko dry kidogo. Then after a short while, after absorbing it into the body, the body absorbs it so fast, the body itakuwa nyororo kabisa. So that one unaweza tumia hata kwa mguu ambayo inapasuka pasuka. Unajua watu ambao mguu imepasuka pasuka, ukimpatia blanketi ya zamani then ni shida, si ndio? Akiamka asubuhi imekwama kwama kwa mguu. Umejaribu madawa haiwezekani. That one you can take, paka kwa miguu ukienda kulala, vaa socks yako. After about few days utapata kama imefanya nini? Imepona na mguu imekuwa vizuri. Are we together? Now, up to hapo penye nimefikia. Nani ana swali? Nani ana swali? Nani ana swali? Yes, ma'am. Karibu.
Thank you. Thank you very much. Ameuliza about acne.
How do we solve mambo ya acne? Zimekuwa zikifurafura saa zingine, na ikifura kama wewe ni yule wa makeup utaweka mingi, si ndio? Ndio it covers it, yeah? Alafu unakaa ni kama umechapwa sandpaper. No. Not in any bad faith. But acne, how do we help acne? She has asked. Is there any other? Because I want to pick them so that once I get here, I just answer once. Alafu, because acne, we'll also talk about hormonal balance kidogo about acne. Yes, ma'am.
Ukianza kutumia hizo herbals, kuna chakula unafaa kuacha ama uendelee tu kama kawaida?
Kuna chakula unafaa kuacha ama tuswage tu vile tulikuwa tunaswaga kama kawaida? Aha, asante sana. Yes, ma'am. Yes. Yes.
And then with this ingram. So you say with ingram you can mix it with Coconut oil.
Coconut oil. Yes.
Yes. And then with this broadleaf plantain, how do you, like, what is the procedure? Is it like the one for you boil water, or what is the procedure for preparing the mixture?
The mixture.
Yes.
Ah, but then what did we say for plantain? Tunasaidiana tu, si ndio? We add to hot water. Yes, so we don't boil it. You just add it to hot water. It is edible. You can even chew it. It's not bitter. It's edible. You can even chew it. Once you pound it, ama ukipenda you activated charcoal every day. Activated charcoal sio ya kukunywa every day. If you have to use it mingi kwa wiki, 3 days in a week is enough for activated charcoal. Then you have to wait for another week. The more you take activated charcoal, it also absorbs even the minerals that you're already having in your system. So it will be like absorbing everything and taking them out. So don't consume activated charcoal every day. 3 days in a week is enough. Unless you're using it to brush your teeth, it's okay. Now, acne. Acne. Yes, yes.
Out of context. My question is out of context. And this is a very sensitive question. Nikiangalia jamii yetu Wajaluo, unaweza kupata mwanamke na all of a sudden or bad luck anaweza kukaa hata even 10 years without a child. What is the problem? And if you know that problem, why don't you just tell us the way to manage these diseases? Because in Luoland, when a woman takes even 2 years or 3 years, wazazi watakuwa kali sana na huyo mama anafukuzwa. Thank you.
Thank you very much. Anataka tu tueleze. That's what he wants. Let me start by saying that we got whenever, let me start with the acne, right? Acne may be probably even as a result of acne. By the way, whenever you keep on having acne, it is about the gut. We just need to correct the gut system. Once we correct the gut system, everything will just come to normal. Correcting the gut system. How much water do you consume? What do you eat? Whenever unakula ngano na all the relatives za ngano, you need to achana nazo because of the gluten, which will be promoting them. So you have to cut on them. So others may also be as a result of imbalanced hormones in the body. Now, how do we balance the hormones in the body? Nimeanza tu hapa, I'm coming to ointment, usijali. We'll be coming to ointment. How do we balance hormones? Though this one is just saga. We have something, we have two that we'll use. The first one is the guava leaves, the young guava shoots. Mti mpera, mpera ni mti wa mpera ni mti wa mapera. Sasa huyo mpera, that tree itself. We'll use the young shoots. Hizo leaves zenye ziko brown kwanza ndio tutatumia to balance the hormones, not any leaves. Now when we use those leaves, ukiweka kwa nini? You see kama hii, these were the young shoots. Haikusagwa yote. But what happens is that you only need to take a teaspoon of this in case hauna, if you get the dry one. A teaspoon is enough for a glass of hot water. Let it stay there for 15 to 20 minutes. Take it, sieve, and then you drink. You can decide also and boil it. So either way, you may put it to boil, or unaweza weka kwa maji moto, uache itulie kwa dakika 15. Now, If you have the fresh ones, then just pick a handful. By the way, this is a very good painkiller and a very sharp painkiller. Better than Buscopan Plus. So I know I'm speaking to some ladies who normally have painful periods. Now, hata kama ni mtoto, ako na painful periods. Ikianza tu kukuja hivi Buscopan Plus. This one, chemsha tu. Mpatie saa hiyo hii akunywe. Atakuwa na amani na atalala vizuri, aendelee na hedhi jinsi ambavyo inafaa. So we can use this one to balance hormones for that person. How do we take it? You only need to take this one. You can take a glass or half. Half to one is still okay. But half a glass morning, half a glass evening. So if you are such a person who have hormonal systems, I mean problems that can cause you eczema, you can do half a glass morning, half a glass evening. Now that one now brings me to childlessness that he was talking about. You could be childless because of hormones. Kuna wale ambao the ovulation period maybe is 1 day or 2 days. If you don't time those days, then imeenda hivyo. You can stay in marriage every day but nothing. Kuna wale ambao the fallopian tubes maybe zimejifunga. That one can also happen. Kuna wale ambao pia you may also learn. That one I'm talking about the women. I've not talked about men yet. Because you may think that there's a problem in your house, that it is the woman, but maybe it is who? It is the man. Yes. It is the man. So, yale ambayo yanatoka, yanatoka lakini hayana mbegu. Ama yako na mbegu lakini hayana mkia. That one can happen for the men. So you may be wondering, she's not conceiving, but you are the problem. And family life, I know, you'll say. And those men are tempted. Most of those men are tempted either to add a second wife or to go and try out. Then they are very proud going back to their moms and confirming that mtoto nje, the problem ni huyu nani? Huyu mama. Let me tell you something. Watoto ni mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. A gift is something that you can toil to get, but it comes. Let me ask you. Mtoto ako class 8, amejaribu tu kuenda kulala na kijana, si ameshika mimba? And what we normally say as women, that hiyo ni mibaraka, si ndio? I believe that God can never bless you when sinning, honestly speaking. Hata kama umewazaa kabla hujaoleka, that is not a blessing. Whenever you look at that child, you remember the sin that you did. Because inakuandama kila mahali uendapo. When you want to get married, you have a lot of stress in your mind. Atapenda mtoto wangu ama hatampenda? Labda amekuoa kama uko na huyo mtoto, amempenda mtoto. Wakati ambapo amepata wake, unapata ametenga nini? Wako. So before you make a decision that is the woman, all of you go for the test and confirm if it is true, it is the woman or it is you. One. Second, what could be the issue? If it is a hormonal balance, we can have this. There's one plant, I'm only forgetting the name. We use the roots. When you use the roots, very soon, if the woman maybe had blocked fallopian tubes, if the woman alikuwa kona, I mean those days, there are few, then the woman would get into line so that she can also predict her periods when they are to come. Therefore, it is easy to conceive. In case I remember the name, I'll present it here tomorrow. Even if it is through any other speaker, I'll just announce it. Then you go Google and see how it is. So this one, when we take, will balance hormones and will help. Now, what do we apply? What you apply, we have coconut oil, and you can use the rose water. So you can spray rose water on your face as you take care of the gut. Spray rose water before you sleep. After around 10 or 15 minutes, chukua nini? Coconut oil, alafu fanye nini? Upake. Then you sleep. Exit. Itaenda. So that is how everything is. But through God, let me tell you, there are some things that happen not because of any medical issue, but because we've also not gotten closer to God. The first thing, make your ways right with who? With God. The second thing, yes, as much as you keep on praying, then we can also introduce this. Some people are not capable of conceiving because of tuberculosis. TB settled in the womb, and it is not possible. Some because of fibroids.
And those ones can go. By the way, for fibroids, why can't you just be patient? Take castor oil. Or even if you have ovarian cysts, take castor oil. Kwa ukifanya nini? Ukipaka round the abdomen usiku ya kulala. Just be patient with it. Each and every day do it. It will get into the body. Na itaanza kudestroy nini? The fibroids. I'm finishing. I can also do aloe vera. Aloe vera. Aloe vera kwa Kiswahili ni? Kwa Kijaluo ni okaka. I can decide and I use okaka itself for the aloe vera. How do I use the aloe vera? Nikishachuna aloe vera, this one yenye inakuanga na broad leaf. Juu kuna aina mingi, kuna ile the narrow leaf, kuna the broad leaf. But we have the broad leaf ile yenye iko edible, ile. What do you do? Toa zile miba zake because hizo miba ndio ziko na sumu. That is how it protects itself. Zikate zote hizo miba tu peke yake. Alafu chukua then chop it. Ukisha chop then chukua maji moto, ongezea. Ukishaongezea maji moto, funika, weka hapo ikae siku 21 kama ni mingi. Siku 20 na ngapi? Moja. That is 3 weeks. Let it stay there for 3 weeks. Ferment it for 3 weeks. After that, then what do I do? I only take hiyo maji peke yake tu. After I sieve it, or I can leave it as it is, I can only take half a glass in the morning, the evening. After about 7 days, probably, utaanza kuona uchafu zingine zikianza kufanya nini? Just proceed for 14 days or 21 days. Fibroids. Yes, so that is how it is. That's how it is. Mungu aweze kuwabariki. Wakati wangu umeisha. As mnenaji mwingine akiingia. May God continue blessing us and being with us so that we can help one another. Now, ingine ilikuwa hapa but ningewaonyesha for sensitive teeth, wale ambao wameshinda wakinunua Sensodyne. Yes. I don't know. Kuna mtu nilimuonyesha mahali, sijui kama bado kuna hiyo matawi. It's just somewhere here. If time allows, tomorrow I may show you. You only chew the roots. And on that same, same day, you can drink anything cold or anything hot. So there are some which work instantly. Some take time. When using them, be patient. It never took a day for that disease to get into you. It took a long time. What I'm finishing with is this. Whenever I'm using medications, try to avoid animal products so that the healing can be so fast. Second, take enough water. Enough water, how do I take water? I prefer when you're taking enough water, take a pinch of salt, eka kwa maji kidogo. Why do we do it that way? So that the blood cells can absorb enough water. Because if you drink a lot of water, unaenda choo mara mingi, then you learn that mkojo wako iko white, si ndio? Colorless. When it is colorless, meaning you are losing a lot of sodium from your body. We don't want you to use a lot of sodium. Someone may ask me, raw salt, cooked salt, what is it? If you get the Himalayan salt, the pink salt, the better. And if not, whether you boil salt from today until tomorrow, Mombasani, but itabaki tu kuwa sodium chloride. Honestly, I don't want to lie. It will not change. Sukari ukiboil, it will change the form. But sodium chloride, if you boil it from today until tomorrow, it will baki tu kuwa nini? Sodium chloride. Just a pinch of salt. Wale ambao wamefanya harusi, you know very well. Ukishavalishwa gown, utapewa chumvi ulambe. Mbona unapewa chumvi ulambe? So that any single fluid yenye iko kwa mwili, the cells to absorb them, ndio usiende choo. Juu ukienda choo kwanza hiyo net ishajaza choo. Sasa utaitoa aje? So bibi harusi huwa anaumia the whole day, hawaendi haja ndogo. Unaenda alafu una leak nini? Chumvi. So a little salt in your drinking water, if you don't have kidney issues, will ensure that the body absorbs enough water. So once it absorbs, kulala saa 4, mwili imeanza kuheal, uko umelala, lala hadi kesho asubuhi, and do everything with reverence. Usiende overboard. Eating. Not eating does not mean that you have a ticket to heaven. Not eating does not mean that you are saved. Kwa sababu huli nyama does not mean that you are saved. Kwa sababu hunywi maziwa does not mean that you are saved. We are saved by grace. And the moment we are saved, once you are saved, You'll now know how to take care of this body that God gave you. That is when now you'll decide that now I don't want to eat this or I want to eat this one. Because if it were that not eating meat is a ticket to heaven, sorry to say this, the Buddhists could have been the first candidates of heaven. So, whenever I'm saved, how do I take care of my body? Do I take care of my body that glorifies God and can allow me to take the message of God and can allow me not to have pain in my body? That is it. Finally, it is not a must that if you're not eating and you're following the health principles, then it means that you cannot get sick. Even me, the one speaking here, also gets what? Sick. And the one speaking here also goes to the hospital. Because I want to be diagnosed so that I can know what is really ailing me. I cannot just diagnose myself and decide. So I also get sick because immune system saa zingine imerudi chini, saa zingine imepanda. Mmetoka mahali pa joto, mmekuja pa baridi, lazima you have to suffer. It happens. So when it comes, I know how to take care of myself. May God bless you. May God be with you till we meet again in Jesus' name. Shall we pray? Our Heavenly Master, Lord, we come before you once again. Thank you. Thank you for treating us, dear Father. Thank you for the time that we've shared together, dear Father, Lord God. Teach us, dear Father, on the right things to do and to follow, dear Father. Let us not appear to be defending ourselves in everything that we do, but let us learn from you, because once we learn from you, we'll know how to take care of ourselves. Someone would be in this congregation, Lord God, and they're saying that surely this camp meeting was meant for me. And I wanted to miss coming to it, but I came on the right time when the message was due for me. Lord God, let us not leave this place the same. If there is anyone who is sick here, let them get out of this place healed. If there is anyone who is childless and longing to bear a child in their hands, if it is not something, dear Father, Lord God, that is permanent, I know the body can restore itself. And since you are the one who restores the body, restore each and every person's body. Let them, Lord God, be well. And at a time like this next year, they can also carry a child on their laps and say that surely it is out of the camp meeting that we went to that all worked well. May your name be glorified. Guide us through. Heal each and every one of us, for it is my prayer in Jesus' name.